Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Tuko na mlango mpya unaosema babun ma jaa fi munkiril qadar, mlango ambao umekuja kuzungumzia mtu anayepinga qadar. Munkiri asili yake ilikuwa ni munkirina, hii ni jamu mudhakkari salim, ikafutwa nuni hapo kwa sababu ya nini? Ya idafa. Na kama vile ambavyo tanwini inafutwa kwa ajili ya idafa. Ukisema babun kuna tanwini au hakuna? Lakini ukisema babul masjid itabakia tanwini, lazima itaondoshwa nuni. Kama vile ambavyo nuni inafutwa kwa sababu ya idafa, kadhalika tanwini inafutwa kwa sababu ya nini? Sababu ya nini? Ya idafa. Ndiyo maana mshairi mmoja akasema, kaanni tanwinun wa anta idafatun fa aina tarani la tahillu jiwari. Kaanni tanwin, wewe na mimi kama kana kwamba mimi ni tanwini na wewe ni idhafa. Fa aina tarani, popote unaponiona, la tahillu jiwari, hutaki ujirani na mimi, unaondoka. Kwa hiyo ndio maana ikaja munkiri, asili ilikuwa ni nini? Munkirina alqadar. Na aliposema qadar fi munkiri alqadar, qadar ni yale makadirio anayokadiria Allah tabaraka wa taala ya viumbe. Nayo ni siri ambayo imejificha. Qadari hii ni siri ambayo imejificha, hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala. Wote hapa hakuna anayejua amekadiriwa nini na Allah tabaraka wa taala. Baada ya leo hii kuna anayejua? Kwa hiyo hii ni siri, hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala, au yule ambaye anamtaka Allah ajue, anaweza akajua. Na ndio maana Ibn Abbas na wengineo wakasema alqadaru sirru Allahu fi khalqihi, kadari hii ni siri ya Allah kwa viumbe vyake. Alqadar sirru Allahi subhanahu wa ta'ala fi khalqihi, qadari ni siri ya Allah tabaraka wa taala katika viumbe vyake, siri. Wala na'lamuhu illa ba'da wuqu'ihi, wala hatujui kadari tulivyokadiriwa na Allah tabaraka wa taala. Wewe hujui nilivyokadiriwa mimi, au mimi sijui nilivyokadiriwa wewe. Hatujui ila baada ya kutokea, ila baada ya kutokea ndio tunaanza kusema kadari bwana, Allah akakadiria, akamkadiria hivyo bwana. Lakini kabla ya kutokea kuna anayejua? Hakuna anayejua. Kwa hiyo ndio maana akasema wala na'lamuhu, hatuijui hiyo qadar, illa ba'da uquihi, Isipokuwa baada ya kutokea kadari ndio tunajua sasa. Sawaun kana khairan au shar, ni sawasawa hiyo kadari ni ya kheri au ni ya shari, lakini hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala. Kama wewe au mimi tumekadiriwa kheri, hatuwezi tukajua mpaka ikitokea hiyo kheri itakapotokea. Kama kuna shari ambayo tumekadiriwa hatuijui mpaka ifanye nini? Mpaka itakapotokea hiyo kadari ndio tunajua, basi ndio tunafahamu. Kwa hiyo kadari ni siri ya Allah, hakuna anayejua isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Na sisi viumbe kama viumbe hatuwezi tukafahamu kilichokadiriwa mpaka kifanye nini? Kitokee. Na qadar ina maana ya takdir, maana yake iradatullahu shay'a, Allah kutaka kitu kitokee au kifanyike, hiyo ndio qadar. Iradatullah ash-shay'a, Allah kutaka kitu kitokee au kifanyike. Hii ni maana pia ya qadar. Au maana nyingine ya pili ina maana ya hii, maana ya kwanza ni ina maana at-taqdir. Taqdir ni kule kutaka Allah tabaraka wa taala kitu kitokee, na al-muqaddar ni kile anachokikadiria Allah tabaraka wa taala, ima ni cha kheri au cha shari. Hicho ndio kinaitwa nini? Al-muqaddar. Na kama ilivyo kawaida katika mlango huu wa qadar kuna kitu kinaitwa maratibul qadar, madaraja ya qadar. Ha? Na hii mmeyasoma, nani anakumbuka maratibul qadar? Naam. Kuna mwanachuoni mmoja amezikusanya katika ubeti mmoja zote hizo. Kwa hiyo hayo ndio madaraja ya qadar. Na qadari si kila mtu anaikubali. Kuna watu ambao hawakubali qadar. Jabaria na Jahamia wamethibitisha qadari ya Allah, wamechupa mpaka katika kuthibitisha kadari ya Allah, mpaka wakampokonya mja kwamba yeye hana khiari, kila kitu kinapangwa na Allah tabaraka wa taala. Wakasema laisa lilabdi ikhtiyarin wala qudratan fima yafaluhu au yatruku, kwamba mja yeye hana khiari katika yale anayoyafanya na yale anayoyaacha. Fa akluhu wa shurbuhu wa naumihi wa yaqdhatihi wa ta'atihi wa ma'asiyatihi kulluha bighairi ikhtiyarihi wala qudra. Haya ni Jabaria na Jahamia, wanasema kwamba mja hana khiari kula kwake, kunywa kwake, kulala kwake, kutwii kwake, kufanya kwake maasiya, vyote hivi anavifanya pasina ya khiari, Analazimishwa, wala hana uwezo, yeye anashangaa tu amefanya. Kundi la pili, Alqadaria Almu'tazila, wao wamethibitisha kwa mja kwamba ana khiari na uwezo eh? Mpaka wakaenda mbali zaidi wakakanusha kwamba Allah tabaraka wa taala hana uwezo wa kuingilia vitendo anavyofanya mja eh? Kwamba Allah tabaraka wa taala hajui anachokifanya mja wake, ila atakijua baada atakapokifanya mja wake ndio anakijua, lakini kabla hajakifanya hajui. Hawa ni Kadaria, kwamba wewe unachokifanya mja wake unachokifanya Allah hakijui, mpaka ukikifanya ndio anakijua kwamba fulani kafanya kitu fulani. Hawa ni Kadaria na Mu'tazila. Na Ahlu Sunna wal Jamaa wao kama kawaida yao wako wasat, wako kati na kati baina ya haya mapote ya Jahamia na Jabaria na Alqadaria na Mu'tazila. Wao wamekusanya adilla, hizi dalili zote wamezikusanya kwamba wameamini kwamba Allah tabaraka, kadari ya Allah ipo na kwamba mja ana khiari na uwezo na kila kinachopatikana katika huu ulimwengu miongoni mwa haraka yoyote au utulivu au kupatikana au kukosekana, hii jambo hili analijua Allah tabaraka wa taala na ametaka liwepo. Hii ndio kauli walioenda nayo Ahlus Sunna wal Jamaa. Taib. Kisha akasema, akataja hadithi hii ya Ibn Umar, anasema waqala Ibn Umar, na amesema Ibn Umar, Abdullah ibn Umar, walladhi nafsu Ibn Umar biyadihi, walladhi nafsu Ibn Umar biyadihi, na muapa yule ambaye nafsi ya Ibn Umar iko mikononi mwake ambaye ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Ameapa kwa kutilia mkazo hicho anachotaka kukisema na umuhimu wa hicho anachotaka kukisema. Walladhi nafsu bin Umara biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Ibn Umar iko mikononi mwake. Lau kana li ahadihim mithlu Uhudi dhahaban, ingekuwa kwa mmoja wao anamiliki dhahabu ambayo ni nyingi kama vile mlima Uhudi wote. Thumma anfaqahu fi sabilillah, kisha hiyo dhahabu akaitoa katika njia ya Allah. Ma qabilahu Allahu min, Allah hawezi akakubali sadaka yake hiyo, hatta yu'mina bil qadar, mpaka amini qadar. Hatta yu'mina bil qadar, mpaka aamini qadar. Sababu ya kusema Ibn Umar haya maneno kwamba sababu ya kusema maneno haya ni Alipokuta mwisho wa uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, palitokea mwisho wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwishoni mwishoni palitokea katika mji wa Basra watu ambao wanakanusha qadar, watu ambao wanakanusha qadar. Sasa akatokea bwana mmoja kutoka Basra akafunga safari kwenda Makka, akimkusudia kwenda kukutana na Ibn Umar, kadhalika kukutana na Ibn Abbas, kuwaulizia, kuwaelezea yaliyotokea kule kwao Basra, wale watu ambao wanakanusha qadar. Akafika Makka, kwa bahati nzuri mtu wa kwanza kukutana na yeye ni Ibn Umar. Akamwambia, bwana, sisi kwetu kumedhihiri watu ambao wanakanusha qadar, yaquluna al-amru unuf, kwamba hakuna qadari bwana, matukio haya yanatokea tu yenyewe, lakini hakuna qadar. Basi ndio sababu ya kusema maneno haya kwamba walladhi nafsu ibn Umara biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Ibn Umar iko mikononi mwake, lau kana li ahadihim, hao uko Basra, angekuwa mmoja wao mithla Uhudi dhahaban, anamiliki dhahabu ambayo ni kama mfano wa mlima Uhud, thumma anfaqahu fi sabilillah, kisha akautoa katika njia ya Allah, ma qabilahu Allahu min, hawezi akakubaliwa sadaka yake hiyo, hatta yu'mina bil qadar, mpaka amini nini? Amini qadar. Thumma istadalla biqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha akastadili na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba al-iman, kauli ambayo ni hadithi ambayo ameipokea baba yake Umar bin Khattab katika hadithi ile ya Jibril, akastadili kwamba nimemsikia baba yangu anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-iman an tu'mina billah, kwamba imani ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadar, na kuamini qadar, khairihi wa sharrihi. Hina mahallu shahid, wa tu'mina bil qadar, na kuamini nini? Qadar, khairi yake na shari yake, kwamba ikija qadar ni kheri uiamini kwamba inatoka kwa Allah tabaraka wa taala, ikija qadar ni ya shari uiamini kwamba inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Akastadili na hadithi ambayo ameipokea baba yake Omar bin Khattab. Kwa hiyo sababu ya kusema maneno haya ni kwamba ulikuja ujumbe kutoka Basra. Sasa aliposema lau kana li ahadihim mithla Uhudi dhahaban, angekuwa mmoja wenu anamiliki mfano wa mlima Uhudi dhahabu. Yani hii ni mubalagha katika kukadiria, yani kuonyesha kwamba kuamini kadari ni wajibu. Hii ni kuonyesha kwamba swala la kuamini kadari ni nini? Wajibu, kwamba hata kama anamiliki mali kiasi gani, mlima Uhudi ni mlima mkubwa, kwa hiyo makadirio ya hali ya juu. Thumma anfaqahu fi sabilillah, akatoa katika njia ya Allah, Akatoa katika jihadi. Na jihadi kama tunavyojua sisi kwamba kutoa kwa ajili ya jihadi ni katika vitu ambavyo vina ujira mkubwa. Pamoja na hivyo, anasema Mtume, ma qabilahu Allahu min hatta yu'mina bil qadar, Allah asingemkubalia pamoja na wingi wote ule wa mali aliyoitoa, pamoja na utukufu wa ibada ambayo ametoa kwa mali yake kwa ajili hiyo ambayo ni jihadi, lakini Allah asingemkubalia hata yu'mina bil qadar, mpaka aamini qadar. Na hii inaonyesha kwamba hawa mabwana wamekufuru. Kitendo chao cha kukanusha qadari wamefanya nini? Wamekufuru. Kwa nini? Kwa sababu wao hawakuamini alqada wal qadar, qadari ya Allah tabaraka wa taala. Na kuamini qada wal qadar, usipoamini umeacha nguzo katika nguzo za nini? Za imani. La shaka ni jambo la kufuru, ni kuonyesha kwamba hawa mabwana wamekufuru kwa hili la kutokuamini nini? Qadar. Kisha akasema thumma stadalla biqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha akastadili na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani haya hakusema yeye kama yeye Ibn Umar, ikabidi astadili na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asije akazungumza tu vitu bila dalili. Na hii ndio inatakikana kwa talibul ilm, au ndio ilivyo kwa maulamaa walivyo, wakizungumza jambo lazima walete dalili, sije ikaonekana kwamba huyu anavurumisha tu, muongo huyu. Ndio akasema, akastadili na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-imanu an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Tayib, kisha akasema wa an Ubada bin Samit, wa an Ubadata ibn Samit annahu qala li abihi. Ubadata ibn Samit, wa an Ubadata ibn Samit, sahaba huyu as-sahabiyun jalil, ni katika maswahaba wa mwanzo kabisa kusilimu, minasabiqina alawwalina fil islam, katika maswahaba ambao wametangulia kusilimu. Annahu qala li abihi, kwamba yeye alisema, qala libnihi, amesema kumwambia mwanaye, amesema kumwambia mwanaye, na yeye huyo mwanaye anaitwa Al-Walid ibn Ubada ibn Samit. Anaitwa nani? Al-Walid ibn Ubada ibn Samit. Annahu qala libnihi, kwamba yeye amesema kumwambia mwanaye ambaye ni Walid ibn Ubada ibn Samit. Na haya maneno qala lahu dhalika inda wafatihi, alimwambia wakati yuko karibia na kufa, yuko katika sakaratul maut. Mwanaye alimwambia huyu Walid ibn Samit ibn Ubada ibn Samit, alimwambia alipoona hali ya baba yake si nzuri, akamwambia ya abati auswini, ewe baba yangu, naomba uniusie, nipe wasia. Faqala, akasema yule baba yake ambaye ni nani? Ubada bin Samit, Alipoambiwa na mwanaye ya abati auswini, ewe baba yangu niusie, akasema aqiduni, hebu nikalisheni, sababu alikuwa amelala kitandani. Akamwambia hebu nishikeni munikalishe. Fa aqaduhu, wakamkalisha. Ndio akasema hii, akasema akazungumza hii hadithi katika qadar, akasema ya bunayya, ewe kijana changu, ya bunayya, ewe kijana changu, innaka lan tajida ta'ma al-iman, wewe huwezi ukapata ladha ya imani. Innaka, yuko katika sakaratul mauti, lakini akamuhusia maneno muhimu. Innaka lan tajida ta'ama al-iman, wewe huwezi ukapata utamu wa imani hatta ta'lama anna ma aswabaka lam yakun liyukhti'aka, mpaka ufahamu kwamba lililokupata halikupangwa likukose. Huwezi ukapata ladha ya imani mpaka uamini hivi. Hatta ta'lama anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka, mpaka ujue kwamba lililokupata halikupangwa likukose. Wama asabaka lam yakun liyusibaka, na lam yakun liyusibaka wama akhtaaka, na lililokukosa wewe lam yakun liyusibaka, halikupangwa lifanye nini? Likupate. Kwa hiyo bila kuamini maneno haya huwezi ukapata ladha ya imani. Na ukiangalia ni kweli, itakuwa upo upo tu. Na ukiamini maneno haya kweli, ladha ya imani utaipata. Yaani ladha ya imani maana yake ni ile utamu wake, ladha yake, eh? Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anapoamini kwamba yanayopita, yani yanayompitia ni kwa kadari ya Allah, basi mtu huyu anastarehe. Hata akipatwa na jambo baya, hana shaka, anastarehe. Hata akipatwa na mtihani, ajali au jambo lolote lile baya, basi ana utulivu, ana utulivu, wala hutomsikia akilalamika anapopatwa na msiba. Mimi haya matatizo nimeumbiwa mimi tu, likiondoka hili linaingia hili, ni mimi tu, Allah ameniangalia mimi tu. Hutomsikia. Ana starehe, anapata utulivu. Sasa ndio ule utulivu ndio utamu wa imani, ndio ladha ya imani sasa. Lakini kama hujaamini hivi, ukipata kamtihani tu kadogo, lazima utahangaika huku na kule, utalalamika. Sasa utakosa nini? Utamu wa imani. Utakosa utamu wa imani.